Mdee aje ahitimishe hoja ya kamati.
Mheshimiwa Spika, nashukuru. Na mimi naomba nichukue nafasi hii kwanza kuwashukuru wabunge wote waliochangia hoja yetu kwa weledi na uzalendo wa hali ya juu, na kwa tuna matamanio kwamba huu uzalendo na weledi ambao wabunge wanaonyesha na kuwa na uchungu na nchi yetu kuhusiana na hizi taarifa, basi wenzetu wa upande wa serikali wangekuwa na juhudi zaidi za kuhakikisha kwamba hizi hoja za kikaguzi zinafanyiwa kazi. Kwa sisi wabunge wa Kongwe, na Mheshimiwa Simbachawene anajua, kipindi cha hoja kama hizi, kipindi kile unakuta mawaziri wote wamejaa hapa wakati tunahitimisha, kwa sababu hamna mwenye uhakika wa kesho yake. Yaani haikuwa poa, yaani ilikuwa hizi taarifa zinaondoka na vichwa, lakini inawezekana wanaona tumelainika kidogo, kwa wanachukulia simple. Ndio maana tunafanya hitimisho kwa hesabu za mkaguzi mkuu ambaye anakagua fedha zote ambazo zimekusanywa na wananchi, bunge likaidhinisha, bunge maeneo mbalimbali ambayo wamepewa fedha wakaenda wakafanya matumizi, then anakuja kukagua kilichofanyika ni halisi. Kwa kinamgusa kila waziri, kila idara na taasisi ya serikali. Sasa tuko hapa Mheshimiwa Spika, ndo kama hivi tukihesabu hapa hafiki hata 10. Hiyo wa kwanza. La pili, niwashukuru wabunge waliochangia ni 31. Kwa sababu ya muda sitaweza kuwataja majina, lakini Mheshimiwa Spika tu nitatolea ufafanuzi zile hoja za jumla ambazo zimezungumzwa na wengi. Nyingine nisipozitolea ufafanuzi haimaanishi kwamba sio nzito, lakini kwa sababu tumeshapitisha maazimio na maazimio mwishoni naamini yatapitishwa bila kuletewa mabadiliko, serikali itaenda kusoma ili ijue nini kilichoazimiwa ili waende wakatekeleze. Mheshimiwa Spika, kiujumla, kabla sijaenda kwenye hoja moja moja, nilikuwa ninaomba, na kwa sababu spika wetu ni kijana, ni spika smart, ni mtu wa mabadiliko, unayependa nchi yako, kabla hatujamaliza muda wetu, kwa sababu tuna kamati yetu ya kanuni, tuweze kuingiza kwenye kanuni za bunge uwepo wa siku mahususi ambayo tutakuwa tunapewa taarifa za utekelezaji wa maazimio ya bunge, ambayo maazimio ya bunge maelekezo yote ambayo yalitolewa na ripoti ya mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali kiujumla. Sababu kama ambavyo mmeona, sisi kamati ya LAC tumeweza kukutana na halmashauri 55 kati ya halmashauri 184. Lakini ndani ya kile kitabu kikubwa kuna halmashauri 184 na ambazo pia zina maelekezo yake, ambayo CAG akiwa kama jicho la bunge alichokiona kile amekiona kwa niaba ya bunge. Kwa ninaamini tukiwa tuna kanuni hii, serikali itachukulia kwa uzito utekelezaji wa maazimio ya bunge, lakini vile vile na utekelezaji wa hoja zote zilizokuwa raised na CAG. Na nakumbuka mwaka jana wakati ambapo mheshimiwa ulianzisha utaratibu mzuri ambao tulifanyia kazi mwezi Juni 2023. Kamati ya kwako ya LAC kwenye taarifa yetu ile ya ufuatiliaji wa utekelezaji wa maazimio ya bunge kuna maneno fulani tuliyasema, na naomba niyarudie mheshimiwa kuyanukuu kwa ruhusa yako. Tulisema Kamati imebaini kutokuwepo kwa utaratibu maalum kwa ajili ya kuratibu zoezi zima la utekelezaji wa maazimio ya Bunge baina ya taasisi za serikali, hali inayosababisha vielelezo muhimu kushindwa kufikisha kwa CAG kwa wakati kwa ajili ya kuhakiki, kinyume na ibara ya 143(3) ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mwaka 97 pamoja na kifungu cha 11A na B cha sheria ya ukaguzi wa umma. Kwa sisi ambao umetupa dhamana ya kufanya kazi kwa niaba ya Bunge na ambao tunakutana na hizi taasisi, unaona wazi kabisa kuna dharau fulani kwa jicho la Bunge wakati wanaenda kukagua. Dharau hiyo inapelekea kwamba vitu ambavyo vingeweza kutatuliwa ndani ya muda mrefu vinachukua muda ndani ya muda mfupi. Kuna kanuni ambayo inawaelekeza hawa jamaa namna ya kufanya kazi, watajilazimisha kujitune kwenda na mdundo, kwa sababu nilichojifunza pia, watumishi wengi wa umma wa nchi hii, sio wote, kuna waadilifu sana. Watumishi wengi wa umma wa nchi hii wanapenda kufuatiliwa fuatiliwa hapo nyuma ndio wafanye jambo. Usipowafuatilia hawafanyi. Sasa kama ndio tumeshajua ndo culture ya Kitanzania ya utumishi wa umma, ndio culture, ndio tulivyo yani. Mnaelewa? Lazima tutengeneze mfumo wa kufukuzana hapo nyuma kama vile wanavyofukuza kuku wa kienyeji. Bila hivyo inakuwa business as usual. Watu mara nyingi wanafanya sio kile unachokitegemea, sio kitu ambacho unakiexpect, ila unachokiinspect. Ndivyo human nature. Ukiwa na inspection watafanya wakijua kwamba huyu atakuja, atachungulia, atachungulia, atachungulia. Lakini kama unatarajia kufika mbinguni alafu duniani hapo unaishi maisha yasiyoeleweka, mbingu utaiona? Huwezi iona. Kwa nilikuwa naomba mheshimiwa tuwe na kanuni ili wenzetu hawa tuweze kuweka kwenye tanuru hivi fulani, ili siku sasa tukiona kwamba maazimio hayajatekelezwa licha ya kwamba tumeweka kwenye tanuru, tuweze kuwala vichwa bila excuse. Ndio hali ilivyo, ndio watu wetu. Sasa nije kwenye hoja. Huo ulikuwa ni utangulizi mheshimiwa. Naamini nina muda. La kwanza, mpango wa ukusanyaji wa mapato ya halmashauri. Mheshimiwa, tulikuwa tunadhani kama kamati, na nimesikia maoni ya wajumbe wengi, kamati yetu tulivyosema kwamba serikali za mtaa 184 serikali kuu kwa asilimia 98.999. Nashukuru profesa yuko hapa. Ugatuaji wa madaraka nadhani pamoja na mambo mengine ulikuwa unalenga halmashauri zetu ziwe na uwezo wa kujitegemea. Inawezekana sio 100%, lakini kuwe kuna mchango wa vile vichwa ambavyo tunavishusha kule chini kusaidia nchi ipate mapato kiujumla wake. Nadhani that was the spirit. Lakini sasa unapokuwa na halmashauri 184 zinapata trilioni 7.60, maana TAMISEMI bajeti yao haizidi bilioni 80 kama wizara haizidi. TARURA kama zile chombo ambacho kiko TAMISEMI haizidi bilioni 700. Hizi zingine zote zinaenda kwenye halmashauri. Kwa hiyo inaweza ikaja halmashauri leo imepata ruzuku ya maendeleo, ruzuku Kwa mtindo ya OC ambayo inajumuisha mishahara na yale matumizi mengine mengineyo, inapewa bilioni 40 kwa mfano. Unaweza kukuta mishahara bilioni 30, pesa ya maendeleo bilioni 10, wao wamekusanya milioni 500 au wamekusanya milioni 700. Sasa unajiuliza kuna faida gani ya kuwa na brains ambazo tumezishusha kwenye halmashauri? Tunatarajia zitumie fursa za kiuchumi zilizopo pale, wawe wabunifu ili waangalie watongezaji mapato yao, ili mapato ya pato la taifa liongezeke. Serikali kuu ikikata pesa zote zina collapse, zote ni muflis. Halmashauri 184 leo, serikali kuu iseme hatupeleki mishahara, hatupeleki ruzuku, ni muflis. Sasa kuna maana gani ya kuwa na halmashauri za namna hii? Na mkurugenzi anakuja kabisa anajivunia, anakuambia kabisa tumepunguza mapato kwa sababu sisi tunategemea kilimo, kwa hiyo mvua hazikunyesha. Tunamuuliza sawa, unategemea kilimo, dunia sasa hivi hivi tunategemea mvua? Kwani una vyanzo vya maji kwenye maeneo viko vya kutosha? Sasa unajiuliza kwa nini kama unajua unategemea mazao, una vyanzo vya maji vya kutosha, ama kuna mvua inanyesha mpaka inatiririka inapotea, kwa nini ama msitengeneze mabwawa ama mwe na mfumo wa umwagiliaji ambao uko simplified? They don't care, kwa sababu wanapelekwa, akikaa miezi miwili anapelekwa kwingine, akikaa miezi miwili anapelekwa kwingine, na hakuna key performance indicators ambazo amepewa, na asipo perform hafai chochote. We have to change. We have to change. Na hili tatizo halmashauri zote. Sasa tunaisha tunaambia tuleteni mipango, yaani mnakaa mnakaa, kwani sisi ni bunge ama sisi ni yaani, ndugu zangu, tunaomba mentality hii ya kufikiria ndani ya box ishe. Maana kuna wakati mwingine anajiuliza au jumuiya za kimataifa zinazotupa mikopo zinatu restrict. Sana inawezekana tunapiga na hii, kumbe sisi tunaenjoy kuwa maskini. Unajua it's possible as well. Yaani enjoy kuwa maskini ili upate vile mikopo na IMF na World Bank, maisha yameenda. Sababu kuna halmashauri nyingine tunaambia okay, kwa nini hamkusanyi inavyotosha? Sema tunaweza kukusanya. Tukienda Wizara ya Fedha wanatuambia kuna ceiling. Semeni mnaishia hapa. Kusanyeni zingine. Ndio naita wizi. Umepangia bajeti bilioni 110, kumbe mnajua wanaweza kukusanya bilioni 150, ile 40 na inakusanywa ziada haina matumizi. Kuna halmashauri moja tulikutana nayo, sikumbuki jina. Mheshimiwa, naamini utaipa muda. Sikumbuki jina. Imechoka tu yenye hivi bilioni 1.52 mapato. Kwa wameenda wakaongeza milioni 500. Tukamuuliza okay, hapo ana madeni ya watumishi. Hivi milioni 500 mfanya nini? Tumenunua gari la mkurugenzi. Gari la mkurugenzi halikuwepo kwenye plan, zile activities ambazo zilikuwa planned. Hazikuwa priority kwa sababu ceiling yao ilikuwa inajulikana. Wamepata ziada, wanaambia wewe unanunuaje gari la mkurugenzi wakati unajua unadaiwa na watumishi? Unajua wanafanyaje? Wanatuomba msamaha. Radhi, yani ndo kichaka yani cha watu kukimbilia. We have to change. Yaani mimi natamani tuwe na viongozi ambao tuna uchungu na hizi pesa za umma, kwa sababu serikali haina hela. Hizi hela tunadunduliza walipa kodi wadogo, wakubwa, wakati tuwe na uchungu kama pesa yetu mfukoni. Yaani nataka tufike pale siku moja, Mheshimiwa Spika. Haya, nitoke hapo. Hati za ukaguzi ni hoja imezungumzwa na nitaizungumza kidogo. Ni kweli tumepanda kidogo. 2021 zilikuwa hati 170 za kuridhisha, 13 shaka, 1 chafu.
22 23 mboni sasa halmashauri 184 183 hati zinaridhisha, moja hati isiyoridhisha. Ni vizuri kabisa, lakini nyie mnajua kwamba hati inatoka kwa nini? Kunapokuwa na ushahidi kuwa hesabu za halmashauri zimeandaliwa kwa kuzingatia viwango vya kimataifa vya uandaaji hesabu. Yaani wanapimwa tu, je, viwango vya kimataifa vya uandaaji hesabu mmemeet standard principle, yaani only that. Lakini kwamba ndio kigezo kwamba tumepiga hatua, hapana, ni watu wamejifunza tu kuandaa kwa viwango vya kimataifa. Kwa tusije tukakati tunajidanganya eti oh, si hamna. Ndio maana Mheshimiwa Spika, ningekuwa na masaa 5 ya kusoma taarifa ya kamati yako ambao umetupa peji 100, matatizo ni yale yale. Kwa manini hapo? Upigwaji unapigwa, ila tu wameweza kuandaa hesabu kwa standards za nini? Za kimataifa, yaani balance sheet. Nashukuru sisi. Kwa hiyo kwa wale waheshimiwa mliokuwa mnasema kwamba mambo ni mazuri, mambo sio mazuri, nenda kasoma ripoti ya CAG ndio utajua mambo ni yale yale, ila watu wameweza kumeet standards za uandaaji nini hesabu, lakini huku mashimo kwa yapo, ndio maana mnalia hapo. Ndio maana Mheshimiwa Spika, nilikuwa nadhani ni muhimu sana ukaguzi wa ufanisi tukaanza kuutilia mkazo. Ukaguzi wa ufanisi maana yake ni nini? Tumetoa bilioni 1 ikajenga hospitali. Je, imeenda kujenga? Imejenga kwa standard iliyotakiwa? Imetimiza yale malengo tuliyotaka ya hospitali kafanye kazi? Kama ni 100% tunasema tiki. Sio leo mnatoa pesa kujenga hospitali bilioni 1, anakuja mkurugenzi anataka niongezeni 300. Anaongezea 300 haitoshi, niongezeni 600. Yaani tunakuwa tuko kwenye vicious cycle. Sasa ukaguzi wa ufanisi tukianza kuufanya na tukikuta mambo ni BA, ndio tunasema sasa tunafanyaje? Tunaenda. Lakini hati hizi za ukaguzi hizi ni story tu ndugu zangu. Kwa nitaka ile pia liwekwe wazi. Kama we are genuine na kwa tunataka kuisaidia nchi hii, tuvuke tuende beyond kufanya zile commit standards za kimataifa za kuandaa hesabu. Hilo la pili. Fedha za mapato ya ndani kutokupelekwa kwenye miradi ya maendeleo. Nadhani nahitaji kulizungumzia hili. Mheshimiwa, wamesema wabunge hapa kwamba kati ya changamoto nyingine kubwa ambayo serikali mkiweza kuifanyia kazi tutasogea ni watu ambao wamepewa dhamana ya kusimamia fedha za umma kufuata sheria, taratibu na miongozo. Katika halmashauri zote 188 ambazo mimi nimekutana nazo zote, hakuna anayefuata sheria, taratibu na miongozo. Nitawapa mifano michache, na nitawapa mifano kuhusiana na hizi fedha za maendeleo kutokana na makusanyo ya ndani. TAMISEMI ilitoa maelekezo sawa yenye kumbukumbu na mwaka 2018 Januari, yenye kumbukumbu namba CBD nukta na TAMISEMI kama mko hapa, kama anasema uongo mnyenyuke. Nipe taarifa 421 stroke 422 stroke 01 stroke 43. Barua hii ilizitaka mamlaka za serikali za mitaa ambazo kipindi hicho zilikuwa zimegawanywa katika kundi A na B, na zilitoa maelekezo kwa mamlaka hizo kutenga asilimia 60 na 40 ya mapato ya vyanzo vya ndani kwa miradi ya maendeleo mtawalia. Baadaye ikaja ikaongezeka mpaka 30 to 70 katika majiji Na hivi juzi imebadilisha 20 to 80, japokuwa sisi kama kamati tuna dispute kwa sababu tunaona mnataka ku create uzembe. Sasa hiyo ni hoja ya maelekezo ya TAMISEMI chini 2018. Lakini vile vile aya ya 83(3 na 4 ya mwongozo wa maandalizi ya mipango na bajeti kwa mwaka 22/23 ya Novemba 2021 iliwaagiza maofisa masuuli ambao mapato yao ya ndani yanazidi bilioni 5 kutenga 60% ya mapato yao kwa shughuli za maendeleo, na halmashauri ambazo mapato yao ya ndani yako chini ya shilingi bilioni 5 kutenga 40 ya mapato yao ya ndani kwa shughuli za maendeleo. Hii ina complement nilichokizungumza, lakini inaenda mbele zaidi kuelezea kwa mantiki kwamba ilikuwa ni mwongozo wa maandalizi ya mpango bajeti. Hiyo ni 22/23. Sasa leo mkaguzi anatuambia fedha hazijaenda. Sasa unajiuliza, mkurugenzi unapoteuliwa kwenda kwenye eneo hivi, aliyekuteua anakuteua kwa sababu anataka uende tu ubadilishe makazi, ama anataka ukaenda kubadilisha maisha ya wananchi waliotuma ukawatumikia? Yaani maana ya kutuma wataalamu kule ni nini? Ni kwamba maisha ya Watanzania yaweze kufanyaje? Kubadilika. Sasa kuna kanuni hizi, kuna miongozo hii inakiukwa, Mheshimiwa Spika, na hili sio jambo jipya. Ukiangalia maazimio ya bunge ya mwaka jana, tatizo linajirudia. Maazimio ya bunge ya mwaka juzi, tatizo linajirudia. Na mwaka huu tumekuta hawa mabilioni ambayo tumeyasema, ambayo sitaki kuyarudia. Na tuseme hawa majiji matatu, fikiria jiji kama la Dar es Salaam. Tujiulize, hivi bilioni 21 ingeleta impact gani? Bilioni 21. Na ninapozungumzia jiji la Dar es Salaam nazungumzia jimbo la Ilala na Ukonga, si majimbo mawili tu, na Segerea, majimbo matatu, ingeleta impact kiasi gani? Leo majiji haya yanakusanya mabilioni ya pesa. Nendeni niwaulize, hivi mmefanya mna mradi gani wa kimkakati? Dadangu Atemeke yuko hapa, sio yuko hapa. Yuko hapa. Yaani waulize hivi mmefanya mradi gani? Hakuna. Hasa unajiuliza, yule kule Bunda vijijini asemeje? Yule kule Nkasi asemeje? Haya. Singida hatukuwataja, lakini mmo mnapaswa kupeleka bilioni 4, mnapeleka bilioni 2.3 katika kipindi cha miaka 3. Sasa wananchi wataendelea? Haiwezekani. Sasa mnategemea Mheshimiwa Rais kawateua. Yaani unajua kuna vitu vingine unaoneaga huruma hata watu ambao ni viongozi wa nchi. Sababu wewe umeteuliwa, ukae miguu mikono yake, ukae pumzi yake, alafu unaenda unatulia. Hatuwezi kuruhusu hivi. Ndio maana mheshimiwa, tunaumia sana tunapoona tunatoa maazimio ya bunge, maazimio ya bunge hayafanyiwi kazi kwa utekelezaji wake, hakuonekani watu wana uchungu za kuchukua hatua. Haya, sisi tunasema kwa niaba ya bunge, mheshimiwa, mlitupa kazi, ndio hivyo. Tatizo waliopewa dhamana hawafuati sheria, alizungumza Mheshimiwa Zahor, na wanakiuka miongozo wanayopaswa, hatua hazichukuliwi, fedha za umma zinatumika hovyo. Yaani anasimama mweka hazina wa jiji la Dar es Salaam alikuja pale, tunamwambia kwa nini hizi bilioni 21 kwanza mlitumia wapi? Anasema tulitumia kwenye matumizi ya kawaida. Yaani kutokana na mabilioni ya jiji wanatakiwa asilimia kawaida 70 wapeleke kwenye maendeleo. Na bahati mbaya tena, pamoja na utajiri wao huo, bado serikali inawapelekea OC. Unakuja unamwambia Peleka bilioni 21 kwa ajili ya wananchi wapate maendeleo. Anasema pesa za hosia hazitoshi. Yaani Ilala pale ukichukua bodaboda unaizunguka unamaliza hapo. Hii sasa haya majimbo ya wenzetu huko ambao ukifika kutoka kata moja kwenda nyingine umetoka asubuhi mpaka jioni. Wakati Dar es Salaam ukichukua bodaboda, yaani ukijaza mafuta unazunguka unamaliza ile Ilala. Sizungumzie Dar es Salaam. Mheshimiwa, madeni ya zabuni. Mheshimiwa, madeni ya zabuni tunaomba serikali ilifanyie kazi kwa umakini. Na tunaomba mkafanye harmonization ya taarifa zenu. Kwa sababu linaweza likaonekana ni deni dogo kwa figa, lakini mkaguzi anasema katika mamlaka 37, katika mamlaka 37 kati ya 184 madai yameongezeka toka bilioni hii mamlaka 37 toka bilioni 64 mpaka bilioni 87, yani ongezeko la asilimia 35. Kwa sababu kengele imegonga, nitaenda haraka haraka. Kwa naomba serikali, hili eneo bado kuna gap kubwa, tunaomba mkalifanyie kazi kwa ufanisi mzuri, kwa sababu tatizo lililopo ni kubwa, kwa sababu sisi tunakutana na halmashauri moja moja. Hoja ya asilimia 10 imejibiwa kwa kadiri ilivyojibiwa, lakini tulisema kwenye hotuba yetu Mheshimiwa kwamba kamati tatu zilikutana na tulikutana na Mheshimiwa Naibu Waziri tukapitishwa, kwa sababu bunge halikushirikishwa kwa namna yote kuweza kushauri kufuatia utaratibu mpya. Sisi tufanye kupitishwa wakati mambo mengine yanaendelea. Kamati ya budget, LAC na TAMISEMI tuliona kuna tatizo. Unajua serikali huwa ndio imeshikilia, sisi tuko kwenye makali, sijui niseme sijui the other way around, lakini inavyoonekana serikali ikiamuaga jambo lake inaenda kutekeleza tu, hata msemeje inaenda kutekeleza tu, you know? Lakini kwa na shauri TAMISEMI, yale maoni ambayo tumeeleza hapa mkasome, mfanye marekebisho, kwa sababu sasa hivi bilioni 79, Mheshimiwa Waziri umesema mmelipa 20 bilioni, lakini sasa tatizo la masuala ya kikaguzi sio maneno matupu. Yani haiwezekani tukote kwenye kamati. Mheshimiwa Lugange hapa rafiki yangu, hizi hoja zipo, mkaguzi hajui kama mlishalipa 20, imeshuka kutoka 20, maana unafanya 79 toa 20. Kwa nilikuwa nadhani kwamba kwa sisi kamati ya LAC mpaka sasa tumekuja hapa, madeni chechefu ni bilioni 79. Madeni chechefu yaliyokuwa nje ya mkataba. Yaliyokuwa ndani ya mkataba ni changamoto nyingine, kwa sababu huko chini unakuta kwa mfano umepewa mkopo unatakiwa ukae nayo ulipe ndani ya mwaka. Ndani ya mwaka unakuta mtu hajarejesha mwezi wa kwanza, mkataba ni mwaka ndio, hajarejesha mwezi wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa nne. Wale watu wa mama maendeleo wanasema huyu atakiwa arudishe 800,000 kwa miezi 8, lakini miezi 8 hajarudisha hata 100. Lakini kwa sababu bado yuko ndani ya mkataba hatuna shida naye. Sasa unajiuliza kama kwenye miezi 8 alishinda kurudisha 800,000, hivi mwezi wa 9 na 10 ndo atarudisha milioni? Hiyo ni common sense. Kwa hayo hatujazungumzia hapa. Kwa nilikuwa nakuomba waheshimiwa manaibu waziri, naona waziri yuko busy sana, hayupo leo, hili jambo mkaliangalie, kwa sababu mnatarajia kwenda kutoa bilioni 227. Tumeshauri mwanze na pilot kwenye few halmashauri ili tujifunze. Mkiamua kwenda kibabe sawa, tutakuja kukutana tu hapa hapa. Alafu nadhani kipindi hicho tukishakutana tutaweza kunyooshana pia vizuri, kwa sababu answer za bunge ziko clear kwamba tumewaonya mradi kutokamilika. Mheshimiwa, Ni hoja ambayo mwaka jana ilikuwa bilioni 112 mwaka jana. Mwaka huu bilioni 206. Manake ni nini? Kwamba maazimio ya bunge yaliyoelekeza mkatatue hii changamoto ya bilioni 112, hamkwenda kuitafutia ufumbuzi, imeongezeka imefika 206. Sasa tukisema inaonekana kama tunanongwa, lakini lazima tuseme kwa sababu hii ni nchi yetu. Huwezi kuahirisha tatizo leo, yani unapoza, unasema kesho mimi nitaondoka, atakuja mwingine. Lakini Tanzania tunaishi hapa hapa. Yaani lazima tuwe na mentality kwamba unapiga mzigo kama vile yani wewe hufi. Sio unafanya tu kazi ya aste aste ukiamini kwamba kesho nitatolewa hapa, nitapelekwa pale. Na nakumbuka kuna mkurugenzi mmoja tuliwananilii kwenye taarifa yetu ya mwaka jana, bunge liliagiza ukafanyike kaguzi maalum kwenye halmashauri yake kwa sababu alikuwa amesitataja mtu jina, kwa sababu alikuwa amefanya hovyo kwenye halmashauri yake. Akatolewa akapelekwa halmashauri nyingine. Tukakutana naye tena kwenye halmashauri nyingine. Tukamwambia umeshahama? Hey. Juzi tena tunakutana kama tunakutana kwenye halmashauri nyingine. Tukamwambia ndugu yetu una bahati. Wewe unahamishwa vituo tu. Lakini msingi wako wa kwanza tuliomba ukaguzi maalum bungeni kwa sababu you didn't perform kwenye halmashauri yako. Ndio inakuja hoja namna gani tunapata wakurugenzi. Mzee wa mipango, Mheshimiwa Profesa, naomba msugue kichwa. Msugue kichwa mtuambie. Sio mipango ya story, sababu kuna mtu alisema hapa hivi taasisi. Mheshimiwa Spika,
Endelea taasisi, usije ukaishia sentensi sasa tutakuwa tujaelewa ulichotaka kusema.
nasema hivi, mafanikio ya taasisi yoyote ama mafanikio ya familia yoyote nyumbani inategemea head ama head of the institution ama head of the family ukoje. Ukiwa na head of the family kiasi, ukiwa na head of the institution kiasi, mafanikio hayapo, kwa sababu tuna utaratibu wa kuangalia mkubwa aliye juu yetu ana vision gani. Tunaomba sana utaratibu wa upatikanaji wa wakurugenzi kama ambavyo wenzetu wa PIC wamesema, kuna utaratibu mahususi uliofanywa research ya kutosha, uliofanywa vipimo ukapimwa ukapata ithibati ya kutosha. Tukiweza kufanikiwa hapo, tutapunguza pia tatizo kwa sehemu, tunaweza tusimalize matatizo. Mwisho lakini sio kwa umuhimu, mheshimiwa, kuna hoja jana iliyozungumzwa ya Biharamulo. Niseme niweke clear kwa sababu iligusa jicho la bunge kwa ufupi sana. Kwanza ni muhimu bunge likajua, tulikutana na halmashauri ya Biharamulo juzi Oktoba 2014, na hapa kuna barua ya mkurugenzi ambaye anaitwa Innocent Mukandala. Taarifa ambazo zimeandikwa kwenye ripoti ya LAC ambayo chanzo chake ni ripoti ya CAG, na CAG anafanyia financial statements za kwenye halmashauri, hatoi vitu vyake kichwani. Ile taarifa iliyozungumzwa kuhusiana na Biharamulo, na nimepitia LAC book yao, kitabu chao cha halmashauri kina kurasa karibia 551. Ukitaka Mheshimiwa Spika nitakupatia nakala. Kilichoandikwa na kamati ndicho halisi. Sasa kama mkurugenzi amesikia halmashauri yake inatajwa, anataka kujitetea tetea ili labda asiliwe kichwa, aende akarekebishe mahesabu yake, kwa sababu mkaguzi anaangalia taarifa zao za fedha. Kuanzia pale ndio anakuja na maoni na mapendekezo na kushauri warekebishe nyumba zao, sio wana panic. Sasa nimalizie, Mheshimiwa Spika, nashukuru kwa kunivumilia.
Mheshimiwa Halima, kwa sababu subiri kwanza, kwa sababu unazungumza hapo taarifa rasmi za Bunge, hatutaelewa unazungumzia nini.
Baada ya maelezo hayo, okay, kwenye nitazungumza kwa ufupi sababu sina rejea hapa.
Kwenye kati ya halmashauri ambazo tulisema hazijatimiza malengo yake ya makusanyo, miongoni mwa halmashauri hiyo ilikuwa Biharamulo ambayo ilifanya estimation ya bilioni 3.5 ikaja ikakusanya bilioni 2 hivi kadhaa, lakini ikawa kuna deficit ya 35%. Sasa alipokuja mheshimiwa, lakini alizungumza vizuri tu na mimi wala sina shida na alichokizungumza. Alikiri kwamba kulikuwa kuna misinformation na vitu kama hivyo. Sina shida na alichokizungumza, ila kwa kuwa limeguswa jicho ambao ni jicho la bunge, ikanilazimu mimi niende nikarejea kile kitabu cha halmashauri chenyewe kwa ukubwa wake ili kuangalia hichi kitu kimetolewa huku ama kitu kimetolewa wapi. Nikakuta kile ambacho kilikuwa reported kule ndicho. Na wakija hawa ndugu zetu huwa tunawasomea. Kikao chetu tunaonekana tunachimba mikwala, lakini tunaambia ukweli.
Ngoja, uliposema mheshimiwa unamaanisha mbunge au unamaanisha waziri wa TAMISEMI?
Mbunge wa Biharamulo.
Mbunge wa Biharamulo.
Yes.
Ah, okay.
Yes. Alikuja na hoja kuonyesha kwamba hiyo sio. Sasa ndio maana nimesema
Sawa, sasa ili taarifa zetu zikae vizuri, ye kasema hivyo sivyo, lakini wewe ulivyoenda kusema umezikuta hizo taarifa.
yes. Yes.
Na kamati tangu taarifa hii itoke tangu 2020 na tangu itoke hii taarifa mwezi wa 3 mwaka huu hamjaletewa taarifa yote ya ziada.
Hatujaletewa. Na uzuri ni kwamba, yani uzuri taarifa hizi zikishatoka mwezi wa 3, maana wakaguzi wanarudi tena kule kwenye maeneo yenye hoja za kikaguzi.
Kwa hiyo hakuna jambo jipya mpaka sasa.
Hakuna jambo jipya.
Sawa, endelea, malizia.
Hakuna jambo jipya ambalo tumeletewa. Kwa hiyo nilisema tu niliweke wazi hili kwa ajili ya kumbukumbu nzuri za Bunge. Na Mheshimiwa Spika, baada ya maelezo hayo sasa, maazimio ambayo sisi tumewasilisha mbele ya bunge lako ni maazimio makubwa 11 ambayo ndani yake yana A, B, C na D na E, ambapo kama kuna maazimio 33 hivi kiujumla wake ambao tumeleta mbele ya bunge lako. Lakini kitu ambacho kimekuwa tofauti sasa hivi, kwa sababu na halmashauri tumekuwa tukikubaliana nao kwenye vikao, tumeweka na mwaka wa utekelezaji wa maagizo husika. Tumeweka kabisa kwamba by this date, kwa kuzingatia mazingira tofauti tofauti ya kifedha na mambo mengine ambayo tulijadili nao, tumeweka kwamba by this, na wao wamekubali kwamba muwe mmetekeleza. Na hapa vile vile tumeleta hivyo hivyo kusoma taarifa yetu deadline kwa halmashauri na serikali kuu. Kwa hiyo tunaamini kwamba kwa kuwa tumewasaidia kuwekea tarehe, tutakuwa katika muktadha huo huo wa kusukumana ili wajue kwamba tusipofanya tutaonekana hatujafanya. Sasa baada ya maelezo hayo, Mheshimiwa Spika, ninaomba sasa kutoa hoja kwamba sasa bunge likubali maoni na mapendekezo yaliyotolewa na taarifa ya kamati ya hesabu za serikali za mitaa ili yawe maazimio ya bunge. Mheshimiwa Spika, naomba kutoa hoja.
Waheshimiwa wabunge, hoja imeungwa mkono. Asante sana mwenyekiti wa kamati yetu ya kudumu ya Bunge ya Hesabu za Serikali za Mitaa. Asante sana.